Na mtazamaji, na aliyekuwa waziri Fred Matiang'i anatarajiwa kurejea humu nchini katika siku zijazo kuanza rasmi kampeni za chini chini za urais kabla ya kutangaza wazi na rasmi ari yake hapo mbeleni. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, Matiang'i aliye nje ya nchi anatarajiwa kuhudhuria mikutano tofauti iliyoandaliwa na chama cha Jubilee kuanzia msimu huu wa Pasaka, na anatarajiwa kutumia mikutano hiyo kukutana na wanachama na Wakenya mbalimbali wanaomuunga mkono.
Every Kenyan wants to hear Matiang'i saying that he is running. So I also expect him to say that he is running. Actually, I know he will say it because he has told me myself. If he changes his mind, we can pick you as a candidate. Kwani ni nini? Si ni kuendelea tu.
Kenya wanataka mtu yoyote lakini
Lakini wanataka mtu yoyote lakini si Ruto.
si Ruto.
Yeah. But they also want a performer. A person with a track record. You know, a person akisema tunaenda, tunaenda. Hiyo tu. That is why Matiang'i seems to be doing better. Even the polls that are being done informally, he seems to be doing better than many others. And we are happy that we are associated with him as a party. He is certainly going to be with us over this festive period. But launching him, launching presidential bid, those are things that will happen much, much later. There's a lot of work to be done before we start talking of launching. But political activities can always be there. They're happening.